Kumulika jamii kwa kioo.
Ndio mtoto wa mama.
Namna gani?
Kioo cha jamii.
Unajua mtoto wa mama?
Eh.
Sasa watu wamechanuka, Wakenya si wajinga.
Can we have that conversation today?
Kioo cha Staarabika.
Alright, ndani ya kioo cha Staarabika nilikuwa namsikia ama nilisikia CS Interior Kipchumba Murkomen akisema kwamba sasa hivi usalama wa sasa hivi umeimarika kuliko hata hapo awali, na hii story yote imetokana na story ya Goonism ambapo watu wana complain kwamba sasa hivi hii story ya Goonism imekuwa ni kama kawaida. Wakati ambapo kuna mikutano ya kisiasa unapata kwamba kuna wahuni tu ambao wamefadhiliwa, wametumwa pale, wanakuja kuzua vurugu. Na nikasikia CS akisema kwamba ama Murkomen akisema kwamba crackdown itaenda kuconductiwa na watu ambao labda wanatumia vijana kuendesha huu uhuni watachukuliwa hatua na atahakikisha kwamba huu uhuni umeweza kuisha. Msikilizaji, na kuuliza tu, kulingana na wewe na kulingana na kauli ya CS Murkomen, unahisi kwamba usalama wa sasa hivi umeimarika? Hebu tuzungumze. I just want to know, wewe kama mwananchi, mahali ambapo uko na vitu ambavyo unaona vikiendelea hapa nchini, ukicompare na hapo awali, je, unahisi kwamba Mheshimiwa Murkomen yuko sawa akisema kwamba usalama sasa hivi umeweza kuimarika? 0719012700. Nataka uzungumze na mimi, SMS line yangu iko wazi 22277. Radio Maisha. Hello.
Halo Radio Maisha.
Yes, good morning.
Huyu ni Maulidi kutoka sehemu za Juja Farm.
Karibu sana.
Niko hapa na Maina tunapalilia mahindi kidogo.
Yes.
Haya sasa hiyo kitu ya goonism Kambua
Ndio.
haiwezi isha.
Kwa nini?
Sababu ni viongozi wenyewe kwa wenyewe. Ndio analeta hao goonism.
Okay, sawa sawa, ni maoni yake na chukua yako msikilizaji. Fresha mambo. Niko fiti. Good morning.
Good morning, good morning. Uko Vulai?
Niko Vulai kabisa. Karibu.
Nashukuru. Ati CS anasema aje?
Anasema usalama sasa hivi umeimarika kuliko awali.
Kwanza umedunishwa sana sekta ya nini usalama. Iko chini kabisa. Huyo mtu kama ni asilimia kumpea, naweza mpea asilimia kama 30 hivi. Hiyo 70 hiyo hakuna kitu amefanya.
Okay.
Anza kusema ati marika wapi? Ko mbele pamoja.
Kwa mpigo tena zaidi. Huyo ni Frasha Mambo anasema atampa asilimia kidogo. Eric.
Kasiro.
Yes, good morning.
Good morning.
Karibu sana.
LD kumechill tu.
Okay.
Unajua huyo ameenda.
Ehe.
Hapo ni mchezo sana. Sasa unajua atatukejeli. Atasema mtu tayari security iko tight. Unaona hata kwa hoteli anakuwa attacked. Anapigwa, alafu Murkomen mwenyewe haongei, hata anajua hao goons, anajidanganya tu ati oh, tutafuatilia, tutachukua tu hatua gani. Hiyo crackdown umeona hata ukifanya Trans Nzoia hakuna hatua wanachukua, ninatembea wanalenga. Akwenda huko ashindwe.
Haya, okay. Mwoka.
Good morning.
Good morning. How are you?
I'm fine, Mwaka kutoka Kawangware.
Karibu sana.
CS anasema kitu yenye hajui ground vile iko.
Unasema kwamba yeye anapewa ripoti hajui ground kuko vipi?
Ground ni kubaya, ni kubaya. Alafu ukiangalia 2024 wakati wa Gen Z maandamano,
Yes.
ndio hizo goons walianza kuonekana na miti ya majembe huko Tao.
Ndio.
Mbona hawajashika hata mmoja tusikie ni gani? Ni kuongea tu mdomo tu bure.
Okay, sawa sawa. Muoka anasema kwamba CS kidogo haelewi kama ground mambo ni mabaya. Radio Maisha, hello.
Hello Radio Maisha.
Yes, good morning.
Good morning tu Kambua.
Yes.
Kwa Kiluhya tunasemanga Oriena.
Okay, Oriena anafaa kujibu aje?
Unasema ndimulamu, hiyo ni salamu sasa.
Ndimu lamu, twende kazi.
Bila shaka ni Samuel Wasike kutoka Kitengela.
Yes.
So mimi maoni yangu hapo kidogo kwa usalama iko chini kabisa.
Okay.
Juzi tumeona, sijui kama umewatch news, kuna kijana amemnajizi nyanya kwa miaka 104. Na mpaka saa hizi wanalalamika, wanasema kwamba huyo kijana hajachukuliwa hatua. So unaona kitu kama hiyo inachangia, so sioni kama anafanya kazi mzuri.
Alright, sawa sawa. Dan.
Hey, Kambua.
Good morning.
Morning too.
Karibu sana.
Kambua, kwa nini wewe unataka uchukue hii kipindi kwa sport?
Mi hata nimepitia leo, umesikia nikidwell hapo kweli?
No, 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 umeongea vile umeongea leo. Hapana. Wewe achanisha timu zikae. Hautaki kuangalia Chelsea yako yenye inaenda kumaliza namba 10, unaangalia tu Arsenal, yaani Arsenal waliongozea timu.
Pole sana, pole sana. Najua inauma lakini hebu tuingie ndani ya Kioo cha Jamii.
Sasa huyu Murkomen:Usalama Wa Sasa Umeimarika Kuliko Hapo Awali sijui anaishi Kenya gani.
Yes.
Yeye ni CS tunajua, lakini kile ongea hakuna kitu anaongea. Sababu ukiangalia usalama imekuwa duni. Sasa ukianza kusema ati umeboresha zaidi kuliko venye ulikuwa, hiyo ni kama kutukejeli tu, ni kama kutukejeli. Hiyo sioni kama anaongea kitu. Asitake tuongee sana mpaka tumfikishe penye hatutakiwi. Wacha tu aseme zake, lakini hakuna kitu. Usalama duni.
Okay, sawa sawa. Msikilizaji, nazidi kuchukua maoni yako, hisia zako. Wewe unahisi vipi? CS Murkomen ako sawa akisema kwamba usalama umeweza kuimarika kuliko hapo awali? Peter?
Sasa Kambua.
Poa sana, vipi?
Mi niko vyema.
Karibu.
Labda wewe.
Nashukuru kabisa.
Studio ni kwema?
Studio kwema kabisa.
Ni vizuri hivyo.
Ndio.
Nikishikilia Kioo cha Jamii, ningesema aendelee kukaza kamba kabisa.
Okay. Kabisa. Alright, sawa sawa. Chokora Makueni.
Castirio.
Good morning.
Morning tu, amki hata.
Nesa vyo, Makueni kwema?
Makueni kwema kabisa, ni mvua.
Alright. Mvua ni baraka.
Kabisa kabisa mazee.
Ndani ya Kioo cha Jamii.
Sasa mimi nitasemaje?
Ndio.
CS anasema amepiga kazi. Na goons, sasa goons ikifika wakati goons wanashirikiana na askari, sasa nani mwenye atashika mwingine? Wakati unaona goons wanapewa rungu, wanakuwa wanatembea pamoja na askari.
Okay.
Nao goons wanapiga watu, wanaumiza sana.
So wewe mwenyewe unasemaje?
Mimi naona mambo ya goons haiwezi malizwa kama askari wenyewe wanashirikiana na goons. Unaona hapo itakuwa ngumu sana.
Ni kweli.
Tuko mbele pamoja.
Kwa mpigo tena zaidi. First officer.
Good morning.
Good morning. How are you?
I'm fine, banana tunasikiza kipindi.
Okay, asanteni.
Hapa hivi siasa anatupima.
Okay.
Wakati wanasiasa wenyewe wana sponsor goons. Wanawapea mipini, wanawalipa hawa magoons kwenda kuharibu mikutano ya kisiasa.
Ndio.
Kwenda kuattack viongozi wa upinzani, kwenda kuattack wapinzani wao. Wakati ambapo jijini Nairobi usalama haupo, watu wanaibiwa, watu wanapigwa ngeta kila siku, watu wananajisiwa. Alafu wewe kama sisi unakuja unatuambia usalama umeimarishwa. Umeimarishwa wapi? Maanake sisi ndio tuko kwa ground. Haya mambo ni sisi tunayaona kwa macho, wewe uko kwenye ofisi huyaoni. Wakati ambapo polisi hawapigi patrol, wametulia, wanashirikiana na hawa goons kwenye mikutano ya kisiasa, polisi mnazuia watu kwenye kushiriki maandamano, kutimiza haki zao, alafu CS mzima unakuja unasema usalama umeimarishwa. Umeimarishwa vipi? Lale juzi kwenye vyombo vya habari, wale ambao tumetazama runinga ya KTN, ufichuzi unazidi kufanya, bado tunaona usalama kwenye taifa letu la Kenya uko chini. Sijui tunaelekea kuwa kama Haiti. Alafu CS unakuja unasema, oh, usalama umeimarishwa. Umeimarishwa wapi? Na ikumbukwe tunaelekea kwenye siasa, tukiendelea hivi huku mbeleni kutakuwaje?
Alright, sawa sawa. Ni swali nzuri kutoka kwa First Officer. Anasema kwamba jamani, ufichuzi unazidi kutokea kila siku na sio yeye peke yake. Nikisikiza Wakenya wengi sasa hivi hapa wanasema kwamba kwa ground ni ukweli hakuna usalama. Radio Maisha, hello.
Kambua, habari ya asubuhi.
Niko poa kabisa. Wewe uko aje?
Mimi niko fresh kwanza, levi moja napiga nikiwa sehemu za Busia Bekai.
Ndio.
Kazi kwanza unaipiga sana bana. Hey, Shukrani sana kwa kupigia kazi nzuri bana.
Asante. Alright.
Kwa hiyo tukiingia kwenye kioo cha jamii,
Ndio.
mimi nataka niseme hivi, kusema tu kweli, siwezi hapo hivyo, siwezi sema mambo yako sawa, hali ya usalama iko sawa, maanake unajua kama kwa mfano ukienda pale Nairobi, jinsi huyu mwenzangu amesema hapo first officer,
Ndio.
si wajua vitu vingi huwa vinafanyika pale, oh jamaa kapigwa ngeta. Sasa ni ile kwanza tungesikia pale mambo yako sawa, hapo ningekubaliana na yeye. Na sasa hivi unajua kuna zile kaunti zingine
Ndio.
hali ya usalama bado haipo sawa. So siwezi sema ya kwamba ati hali ya usalama iko sawa, ati niseme ya kwamba siasa yuko sawa. Yeye kitu afanye, atembee kwanza kwa kila kaunti, aangalie hii kaunti iko sawa, usalama uko sawa, hapo hivyo nitamuunga mkono pamoja hadi tamati.
Asante sana mzee Wekutu.
Yes, Kambua.
Umenitafuta sana mzee wangu, karibu sana. Habari ya asubuhi.
Poa kabisa, nimekutafuta kama sumoni.
Uko ndani sasa, karibu.
Bila shaka umempata mzee Kutu mwenyewe nikiwa maeneo ya Anglikona.
Yes.
Hiyo utafiti kidogo mimi sikubaliani nayo. Kwa sababu gani niseme hivyo? Hata mwanasiasa siku hizi anapoongea kwa matanga peke yake, yafaa angalie huku na huku, kunzi watakuja watamtandikia hapo ndani. Unaona kitu kama hiyo?
Ndio.
Wewe umeona hata juzi yenye imekuwa Kakamega hapa, watu vile walipigana kwa matanga mpaka hata mwenye kufika mwili inakuja, yani hata vitu yenye inafanyika mpaka tumeshangaa. Kwa matanga watu wanaleta siasa ndani, wanakuja wanapigania, mtu amepoteza mtoto wake, amepoteza mzazi wake, wanakuja wanachanganyikiwa, hata wanashangaa watafanya namna gani.
Ndio.
Mpaka inabidi pastor atoroke tena, wenyewe wanaanza kumtafuta tena kwa simu, akuja asike mwili. Hiyo ni ungwana hata kweli ukiangalia vitu kama hiyo.
Sio ungwana.
Alafu hata wanasiasa wenyewe wanatuletea shilingi 2,000, alafu anaongea mambo mengi kwa matanga kuongelea. Kama wewe unataka kwamba hata saa zingine uko na tengeneza mkutano wako kando. Usalama sio mzuri kusema kweli. Waangalie kwanza usiseme ya kwamba na wadharau. Hii vitu itakuja tu kidogo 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 kidogo, utapata kila mtu anakuwa na vijana wake vijana wake, na ndio watu watakuja kuuana baadaye. Ni kazi ya askari ni nini?
Alright, sawa sawa.
Sasa mimi nashangaa huyu Murkomen kwani anaishi kwa nchi gani?
Okay.
Juu sasa mambo yenye yanaendelea kwanza kwenye wizara yake ndo inahusika sana. Anakuja hapa kutuambia mambo kama hata kuna post fulani niliona akisema ati hawa goons wako na master. Pia wako na viongozi wao. Sasa unashangaa kazi yake ni kuja kuturipotia na yeye si afanye kazi tu, kama anajua kuna master wao ni kazi gani amefanya kuwajukumisha.
Okay.
Na hawa wanasiasa ambao wako upande wa serikali wanatufinya sana. Kwani kuja kutuambia tu yes kuna goonism na tutafanya kila juhudi kudhibiti. Niongea ukweli kulingana na vile maisha na vile hali ilivyo. Mbona tu washinde tu wakifichilia hii ukweli?
Alright.
So, Murkomen awache kutudanganya kutuambia ati kwamba nchi yetu iko hali nzuri yenye usalama.
Alright, sawa sawa. Ni Jose Waruaka. Namuona Nicodemus Peter anasema kwenye kioo cha jamii, mimi nasema ni Mwenyezi Mungu atatusaidia. Kenya hakuna usalama. Msikilizaji, wewe unahisi vipi? Je, nchi yetu ya Kenya usalama upo? Usalama umeimarishwa kweli? Radio Maisha, hello.
Hello, Radio Maisha.
Yes, good morning.
Good morning, Kambua. Kambua, nashangaa unaangalia tu mikono yako tu shikini.
Ndio hii uko ndani.
Ai, nimeshangaa lakini ni sawa, nimeingia. Kabla sijaingia Kambua.
Yes.
Ai, nikashangaa sana. Hata hii mambo na shamba na kuna kisa kimefanyika huko Bungoma County, Sirisia constituency.
Ehe.
Hawa madaktari wanajua wanatumia nini hii ya hustle inaitwa ngapi hii ya
Samahani, samahani. Nasikia unakatika katika, angavu zinakupiga chenga. Rudi tena Radio Maisha. Hello.
Mambo vipi Christine?
Mambo freshi, karibu.
Shabiki mgeni ukipenda kijana fupi nono round.
Asante sana. Karibu.
Nikiwa maeneo ya Kakamega, Kakamega.
Yes.
Nakuambia nakupata loud and clear. Christine.
Yes.
Nikuulize tu swali moja.
Uliza nisikie.
Ningetamani kupee kuku, utafika aje Western?
Ati?
Natamani kupee kuku, utafika aje Western?
Oh, unatamani kunipa kuku?
Kuku kama top fan wako.
Nitaweka mikakati.
Sasa alafu wacha niweke watatu peke yake ndio nikuambie niende.
Okay.
Wacha nianze na Morris KE.
Okay.
Kuna Levi mmoja akiwa Busia Beka, kuna Olivier Lugari na mtu wa mwisho anajulikana kama huyu nani wa Brenda Mchelsea. Alafu Christine.
Yes.
Mwenye atakuchokoza ni kama amechokoza supu ya mgombera huko Western huko.
Asante sana Steve.
Kindu wako wakamua wasiara.
Aine koseo.
Nakupata loud and clear nikiwa hapa Malaba boda.
Karibu sana.
Kambua.
Yes.
Tukienda kwa usalama. Bado tuko mbali sana. Murkomen asitudanganye tukajisahau tukaibiwa.
Okay.
Atueleze tu ukweli. Kwa sababu hii goons mnataja, iko sponsored na some few people in government. So kuisha saa hii hapo ni uongo kabisa, uongo kabisa Kambua. Steve Mariga, nimekatana nimeenda, shukran.
Alright, sawa sawa, asante sana. Wacha nishike mbili za mwisho. Radio Maisha, hello.
Habari yako?
Niko salama kabisa. Wewe uko aje?
Niko fiti mazee, niko kabisa. Unabonga na Rasta Boni kwenye laini ya telefone.
Karibu sana Ras.
Wacha nikuambie kitu moja.
Yes.
Sitaki nimlaumu Kipchumba Murkomen sana. Anafurahisha aliyemwajiri kazi.
Okay.
Hafurahishi sisi wananchi. Sisi ndio tuko kwa ground. Hakuna usalama, vitu wanatuambia vitu hakuna. Kama hana point ya kusema, aambie Wakenya anyamaze na atulie. Aendelee kufurahisha aliyemwajiri kazi. Aendelee kufurahisha rais wake. Mambo kwa ground ni tofauti. Sasa hata watu wa kibinafsi wananunulia wengine magoons kwa sababu ya tabia yenye imeanzia juu mpaka chini. Na kama tabia itaendelea namna hiyo hapa Kenya haitakuwa mzuri. Alafu kiongozi na akili zake mzuri anasimama mbele ya Wakenya, anatuambia ati kazi yake ni mzuri. Ni mzuri wapi? Ya wache tumsifu sisi badala yeye aendelee kufurahisha aliyemwajiri, mishahara akiendelea kupata, acha kutupima bangi.
Okay, Radio Maisha, hello.
Hello Kambua.
Good morning.
Good morning to you. Huyu Samuel kutoka Malindi.
Karibu sana Samuel.
Huko Malindi mlipotea kitambo, kwa hivi ndio tunaanza kuwapata tena.
Poleni sana.
Kwa mjadala.
Yes.
Sisi wa Kenya hapa ndio ngumu. Manake hakuna wakati utakuta wanasiasa atatumia familia yake.
Okay.
Kuna hata siku moja ataichukua mtoto wake ampeleke pale barabarani ampatie 200 amwambie ndio kujuana kule. Hakuna hata siku moja. Sisi tunatumiwa.
Alright, sawa sawa. Asante sana msikilizaji kwa simu yake. Utaniruhusu nikomee hapo ndani ya Kioo cha Jamii. Nimesikia hakuna Mkenya hata mmoja ameweza kusema kwamba kuna usalama nchini. Kwa hivyo natumai kwamba kiongozi ama Interior CS Kipchumba Murkomen umeweza kusikia Wakenya kwa ground wanasema kwamba ni kweli kabisa hakuna usalama kwa ground, na sasa hivi watu wameanza wao wenyewe kuchukuliana hatua kwa sababu ya mambo ambayo yanatoka huko juu. Kuna mtu ameuliza swali, ameuliza CS mwenyewe anasimama anasema kwamba hili zoezi linafadhiliwa na wanasiasa. Akauliza kazi yake ni kuja kuturipotia ama kazi yake ni kuchukua hatua kama kiongozi ambaye anasimamia wizara hiyo? Kwa hivyo CS, kama labda watu wako walikuambia kwamba kuna usalama, umeweza kusikia kutoka kwa Wakenya kwamba ni kweli nchi yetu ya Kenya hakuna usalama. Kwa hivyo wewe kama kiongozi, wewe kama Interior CS, tunakusihi na tunakurai uweze kushughulika haraka iwezekanavyo, kwa sababu sasa hivi watu wana hofu. Tunaelekea katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2027 ambayo sasa hivi ni miezi kadhaa tu, ama mwaka mmoja na miezi kadhaa. Kwa hivyo Bwana CS, Ama Mheshimiwa CS Kipchumba Murkomen, tafadhali tunaomba kama Wakenya, kama vile Wakenya walivyosema hapa, wanaomba usalama uweze kuimarishwa. 5 zimesalia ifike saa 5, msikilizaji. Show hewani ni Staarabika, mimi unaniita Christine Kambua, na ndio mwisho wa Kioo cha Jamii asubuhi ya leo.
Kioo cha Staarabika.